Ninashukuru Mungu ya kwamba nimerudi na ninashukuru Mungu ya kwamba nimekuwepo wiki hii hapa. Niliwamisi sana wote, lakini Mungu ni mwema, ameturudisha salama. Yesu asifiwe. Hongera kwa siku nzuri ya Welcome Fest ya last week. Nimekuwa na wakati mzuri sana. Na mambo mengi mazuri ambayo yalifanyika nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia yako fungua kitabu cha Yohana sura ya 5. Kitabu cha Yohana sura ya 5. Na tutasoma mistari kadhaa. Tutasoma kuanzia mstari wa 30 na nitapenda kusoma mpaka mstari wa 47. Kwa mistari mingi kidogo. Yohana sura ya 5 mstari wa 30 mpaka mstari wa 47. Biblia inasema hivi: mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokee ushuhuda wa mwanadamu, walakini nasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'ara, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu wa mwanadamu. Mimi siupokee utukufu wa mwanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamufuati? Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki ndiye Musa, mnaye mtumaini ninyi. Kwa maana mngali mwamini Musa, mngeliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa sababu neno lako ni uzima, ni haki, ni kweli. Katika neno lako Mungu tunapata uzima wa roho zetu na afya ya mifupa yetu. Neno lako ni ushauri, neno lako ni uongozi. Tufundishe asubuhi ya leo ili kusudi tukujue na tukuishi wewe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka leo tuongee kuhusiana na ushuhuda wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama watu ambao tumeitwa ili kusudi tuwe na ushuhuda, Mungu ana namna anayotuonyesha ya kushuhudia. By the way, tunaendelea na uinjilisti. Wakati naongea na pastor nikamuuliza tunafanya nini, tunaendelea na dhimu mpya mwezi huu kwa sababu ndio tunaanza. Akasema hapana, tunaendelea na dhimu ile ile ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na nina furahi na natamani ya kwamba tuongee kidogo kuhusiana na ushuhuda, namna ambavyo tunaweza tukamshuhudia Kristo na Kristo anavyoweza kushuhudiwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaone kwenye maandiko haya. Kuna mambo machache, labda sio machache, yanaweza kuwa ni mengi, lakini neno hili ni package inayoonyesha ushuhuda wa Kristo. Kwa tafsiri nyingine, Yesu anaonyesha summary, anatoa summary ya nini yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni nani na nini kinachomshuhudia Yesu? Anatoa summary ya wapi unapoweza kupata ushuhuda wa kweli. Lakini in conclusion, kama unataka kufahamu kwa urahisi, ni kwamba Yesu haupokei ushuhuda wa mwanadamu. Sasa utaniuliza sisi tunafanyaje? Kwa sababu tunapoongea kuhusiana na ushuhuda tunaongea kuhusiana na habari za Injili, na sisi tunajua kabisa ya kwamba tumeitwa ili kusudi tumuhubiri Kristo, ili kusudi tumshuhudie Kristo. Lakini Kristo anasema mimi siupokee ushuhuda wa nani? Wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nitofautishe hapa jambo la msingi sana kwenye maisha yetu, ya kwamba kuna tofauti kati ya mhubiri na mtu aliyekuwa anashuhudia. A witness and a preacher, they are two different things, two different people. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 30 Yesu anaonyesha kwamba kwanza chochote anachokifanya hakifanyi kwa mapenzi yake mwenyewe, anafanya sawasawa na jinsi anavyomsikia Baba akimwelekeza kufanya. Ukisoma mstari wa 19 na wa 20, Yesu anasema pia kile ninachomuona Baba akifanya ndicho ambacho mimi pia ninakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wana wa Mungu ndani ya nyumba hii.
Amen.
Ni mara ngapi tunapofanya sawasawa na mapenzi ya Mungu? Kwa sababu there are moments ambazo unakuta tunafanya vitu sisi wenyewe pasipo kufuata mapenzi ya Mungu. Lakini Yesu anasema mimi sisemi chochote isipokuwa kile ninachosikia. Anasema sitendi chochote isipokuwa kile ambacho ninasikia kutoka kwa Baba. Na anasema sifanyi chochote isipokuwa kile ninachomuona Baba anafanya nini? Anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mfano halisi wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Jinsi ambavyo unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. As Christians, we are called to do what God does. We are called to do what God directs us to do. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kutenda kile ambacho Mungu anafanya. Tumeitwa kufanya kile ambacho tunasikia Mungu anatuelekeza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 21 wa 31 anasema hajishuhudii mwenyewe, ila kuna ushuhuda ambao ni wa kweli. Na Yesu anaanza kueleza nani anayemshuhudia. Mtu wa kwanza ambaye anasema anamshuhudia ni Yohana Mbatizaji. Na kitu ambacho wengi hatujui ni kwamba Yohana Mbatizaji ndiye aliyekuwa shuhuda pekee wakati Yesu yuko hai.
The only witness when Jesus was alive. Na Yohana Mbatizaji alikuja ili kusudi awe shuhuda wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Luka sura ya kwanza unaona namna ambavyo Yohana Mbatizaji alizaliwa. Ukisoma kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 17, Biblia inaeleza ya kwamba ilikuwa ni zamu ya Zakaria. Zamu ilimwangukia Zakaria kwenda patakatifu pa patakatifu ili kusudi ahudumu. Na ilipokuwa zamu yake, Zakaria na mkewe walikuwa wana maombi, walikuwa wana prayer point ambao walikuwa wanamuomba Mungu. Hawakuwa na mtoto. Kwa they had a prayer point siku zote kwenye maisha yao kwamba Mungu tupatie mtoto. Wakati wa uzee wao, Zekaria anakwenda kuhudumu akiwa kuhani. Na Biblia inasema Zekaria na mke wake wote walikuwa ni watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Na realize kwamba unajua kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza akaruhusu vitokee kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wake. Hata kama ukiwa mwenye haki, kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akavipiga pini kwa muda ili kusudi baadaye kuja kuwa na utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Zakaria anapoenda ndani kuhudumu, malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia Bwana ameyasikia maombi yenu, na atazaliwa mtoto kwenu atakayeitwa Yohana. Na malaika anasema yeye atamshuhudia yule ajaye, atakwenda mbele zake akirejesha mioyo ya baba iwarudie wanaye na mioyo ya watoto iwarejee wazazi wao. Anasema atawafanya watu wasiokuwa na haki kuwa ni watu wenye haki. Ataigeuza mioyo ya watu, mioyo migumu ya watu imwelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu malaika anamwambia atatangulia mbele, atakuwa kama sauti iliayo ikimshuhudia yeye ajaye nyuma yake. Na kwa hivyo Mungu anaonyesha, neno la Mungu linafunua jambo la tofauti kwa Yohana. Biblia inasema completely different from many other people. Anasema naye atajazwa na Roho wa Bwana akiwa bado tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu to be a witness you need the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri wengi sana, wengi wanaohubiri, lakini watu ambao ni mashahidi wa Kristo ni wachache. We have so many preachers, ninarudia, walimu na wahubiri wako wengi. They stand, they speak, but they do not testify about Christ. Kwa sababu ushuhuda wa Kristo sio tendo linalofanywa na mwanadamu, ni tendo linalofanywa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Without the Spirit of God, you cannot be able to testify about Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa vizuri. Na ndio sababu Yesu anapoongea na wanafunzi wake kwenye kitabu cha Luka sura ya mwisho kabisa ya Luka, anawaambia, Luka sura ya 24, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba watakuwa mashahidi. Sorry, it is Mark, let me read Mark. Anawaambia mstari wa Marko sura ya 16 mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata nini? Watapata afya. It is a command of Jesus to his disciples that they will actually be the witness Before they go. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, Yesu anaongea na wanafunzi wake. Mstari wa 49, mstari wa 48 anasema, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Ukisoma mstari wa 44 anaongea juu ya mambo mengi yanayomshuhudia yeye. Lakini mstari wa 48 anasema, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. So anawaambia, you are my witness, I am sending you like witnesses, lakini msiondoke humu mpaka kwanza mmevikwa nini? Mmevikwa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza kinaeleza, actually kitabu cha Luka sura ya 24 na kitabu cha Matendo sura ya kwanza ni mwendelezo wa habari zinazofanana. It's a continuation. Na Matendo ya Mtume sura ya kwanza, Yesu anawaambia wanafunzi wake alipokuwa nao kwenye mlima Bethania kabla hajapaa mbinguni, anawaambia mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho nane Mtakatifu. Halafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na wote na Samaria na hata mwisho wa nini? Wa nchi. The commandment of being the witness of Jesus. Yesu anawaambia ninyi ni mashahidi, it is fine, lakini msiharakishe mpaka kwanza mmevikwa uwezo. Na anawaambia mkisha kupokea nguvu juu yenu, Roho Mtakatifu atakapowajilia, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. What makes us the witness? It is the Holy Spirit in us. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niweke huo msingi thabiti na imara. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi tuelewe. Now people without the Spirit of God can preach.
Yes, sir.
But it is only those who have the Spirit of God can be the witness of Christ.
Yes, sir. Amen.
Nataka nirudie, kwa sababu as Christians we normally follow people wenye platform kubwa ya preaching.
Uh-huh. True.
Na watu wanakuja, wana resources, wana pesa,
Mm-hmm.
wanafunda masteji makubwa na mavyombo makubwa, wana pesa ya kukuleta mpaka mahali walipo, and they start telling you things ambazo hazina uzima ndani yake.
True.
You listen, you follow. But as you follow thinking that you are following Christ, you actually umekuwa unafuata uangamivu kwa sababu there is no life in them. It is only those who have the Spirit of God can be able to witness about Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And this was mandatory. Yesu anawaambia, as much as you know what I did, as much as you saw what I did, you shall not start witnessing about me unless the Spirit of God has come upon you.
Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni baada ya Roho Mtakatifu kuwa juu yako ndipo unapoweza sasa kuwa shahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. People go to Bible college, they learn the Bible. But without the Spirit of God, you cannot be a witness of Christ.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua, ngoja nikwambie, mnafahamu Yesu kilichokuwa kinampata siku moja, anakwenda mahali alafu anakutana na pepo na mtu mwenye pepo, anaanza kumshuhudia, sema huyu tunamjua ni mwana wa Mungu aliye hai.
Mm-hmm.
The demon. Kama katika hali ya kawaida Yesu angefurahi kwa sababu pepo linaanza kusema. Na sisi watu tunasema, unajua hata shetani naye atakiri. Lakini Yesu anageuka na kukemea pepo lisiseme habari zake. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya kuwa shahidi, it is a sacred responsibility. It is a sacred, a holy responsibility. And it is the work of the Spirit to testify about Jesus, not demons.
Amen. Amen.
Sasa sio kwamba demons cannot, na tunajua kwamba mapepo yanaweza yakasema kuhusiana na Yesu, but it will never be a testimony.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu the testimony of Christ brings life kwa yule anayesikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ushuhuda wa Yesu unafungua vifungo kwa yule anayeupokea.
Yes, it does.
Ushuhuda wa Yesu unaweka watu huru kwa wale wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anaeleza ya kwamba shahidi namba moja anayemshuhudia ni Yohana Mbatizaji. Na Yohana siku moja anamuona Yesu akija, alafu Yohana anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Watu wanamuuliza, unajuaje habari hizi? Anasema, yeye aliyenituma aliniambia, katika watu wote unaowabatiza kuna mmoja utakayembatiza, na huyu mmoja utakapombatiza, Roho wangu atashuka juu yake kwa mfano wa hua. Akasema huyo ndiye Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mafarisayo siku moja wakaenda wakatuma watu kwenda kwa Yohana Mbatizaji, wanamuuliza, tuambie, unasema wewe ni nani?
Mm.
Yohana akamwambia, mimi siye Kristo, lakini mimi ni sauti iliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Bwana Yesu akasifiwe. Wakamwambia, hebu tuambie sasa, unajisemaje ili kusudi tupeleke jibu kwa wale waliotutuma. Kwa nini? Kwa sababu walifikiri ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ni Masihi. Na hata swali walilokwenda kuuliza, Biblia haituambii ni swali gani walilouliza kwenye Yohana sura ya kwanza, lakini Biblia inatueleza jibu la Yohana lilikuwa linajibu swali walilouliza. Na bila shaka swali lao lilikuwa, je, wewe ni Masihi? Akasema, mimi siye Kristo, lakini yupo anayekuja nyuma yangu ambaye siwezi hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, ulimjuaje? Yohana anasema, hata mimi sikumjua, ila yeye aliyenituma aliniambia, utakapowabatiza utakayeona Roho wa Mungu anashuka juu yake, huyo ndiye Masihi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Do you understand this? Hata Yohana mwenyewe kama isingekuwa instruction ya Mungu asingemfahamu Masihi.
Yes.
Lakini kwa sababu Mungu alimtuma kuwa shahidi, he gave him the instructions. Akampa code, akasema hivi ndivyo utakavyomjua.
Mm.
Na kama unajua, Yohana naye alipata mashaka. It is only the assurance of the Spirit upon Jesus ndio ilimfanya aendelee. Si tunasoma siku moja Yohana anatuma wanafunzi wake kumuuliza Yesu, hebu kamuulize, hivi wewe ndiye au tumngoje mwingine? Baada ya kuwa ametestify juu ya Yesu, lakini bado hana uhakika anapopita kwenye certain circumstances. Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye nguvu na mamlaka. Nafikiri Yohana alikuwa gerezani kipindi hicho, nadhani alifikiri ya kwamba Yesu angekuja akatembea akamtoa gerezani.
Mm.
Anamuuliza, hivi wewe ndiye au tumngoje mwingine? The assurance that kept John going, it was the Spirit that descended upon Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo ushuhuda wa Yohana ilikuwa ni kazi maalum ambayo Mungu alikuwa amempa aifanye wakati Yesu angali hai. Sasa Yohana Mbatizaji amekufa, Yesu naye amekuja, ametembea, anataka kuinaugurate, anataka kuweka wakfu mashuhuda wengine Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia msiondoke mjini, ngojeni, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Yohana atakapokuja juu yenu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu Samaria, Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. It is not only knowing the word, it's not knowing, sio tu kujua jinsi ya kuhubiri, hapana. It's about the spirit that abides in us.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You will be a witness when the Spirit of God comes upon you. Na Roho Mtakatifu akija juu yako, hautalazimishwa kumshuhudia. Utasikia tu ndani, niseme kimuhemuhe, kiherehere cha kumsema Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Utasikia tu ndani yako moto unawaka wa kutaka watu wamjue yeye aliye ndani yako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Spirit of God in us, it gives us power and courage to testify about Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine kuishi maisha ya Kikristo katikati ya watu, wakati mwingine huwa ni changamoto. Unaweza ukaenda mahali ukaogopa hata kusema ya kwamba wewe ni Mkristo, kama tu ni kwa akili zako mwenyewe. Kwa Petro ametembea na Yesu miaka yote. Yesu anakamatwa, anataka kuhukumiwa kufa, kanakuja kabinti tu kamoja kanamwambia, na wewe ni mmoja, unaongea kama yeye na sura yako ni kama yake. Petro anasema, unaongea nini wewe msichana? Mimi wewe simjui. Lakini the same person wanakutana na watu wengine wanaambia, jamani, mbona unaye kama hata ukimuona anavyotembea tu kama mbona mwendo ule ule wa mshua. Petro anasema, wewe hebu nipishe huko, mimi simjui huyu bwana. 3 times. Lakini the same person baada ya Roho Mtakatifu kushuka, he was the first person to stand kwenye congregation, kwenye kundi la watu zaidi ya 5,000, akamsema Yesu ambaye kila mmoja alikuwa anamkataa na kumwongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ushahidi wa kuuawa Yesu, Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu anapata ujasiri wa kumwongea Kristo. What happened? The Spirit of God is in him. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile alikuwa na experience ya Yesu, alitembea na Yesu, alikula naye, alimuona, lakini sasa hivi there is something that has happened in him. Kuna kitu cha tofauti. Roho Mtakatifu ameingia na kukaa ndani yake, naye amepata ujasiri wa kumtuma, wa kumtetea Yesu, wa kumsema Yesu na kumshuhudia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of God in us. Bwana Yesu asifiwe. The same spirit that was in John, the same spirit is in us today to be the witnesses of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani na nina shauku kubwa ya kwamba watu tuwe mashahidi wa Yesu. Nafikiri Ukristo wa kawaida kawaida huu unatosha. Bwana Yesu asifiwe. When you walk, utembee watu wakijua this man is not a normal man. Bwana Yesu asifiwe. It is the Spirit of God. It is the Spirit of God. Ushawahi kupita mahali ukakutana na watu wote wako mahali fulani, alafu they tell you you are different. Sema uko tofauti. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uko tofauti? Kwa sababu you are carrying the Spirit in you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The testimony of John the Baptist. The second testimony that Jesus is saying. Kumbuka Yesu anasema sipokee ushuhuda wa watu. Amen. He takes the testimony of the Spirit. Ndio maana Paulo anasema, yani I love this.
Ninapenda maandiko, ndio maana wakati siwezi kuandaa PowerPoint presentation, nisamehe, kwa sababu when I am here Roho Mtakatifu anaachilia material ambayo hata sikuwa nimefikiri. Unakutana na Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, na kikohozi na mafua kidogo. Paulo anawaambia Wakorinto mstari wa 4 anasema, na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa na maneno. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe mimi sijui uliamini juu ya nini, maneno ya wanadamu au nguvu za Mungu. You can speak eloquence. Watu wakaja kwa Yesu wakaokoka maelfu na maelfu, lakini kama msingi wa imani yao haikuwa nguvu za Mungu, hakuna msingi wowote wa imani.
Mm.
Biblia inasema zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa. Matunda yetu yanakaa vipi? Ni kwa sababu tunapomshuhudia Kristo sio kwa maneno matamu ya watu, ila tunamshuhudia Kristo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Our testimonies should be by the power of the Spirit. Watu watakapoamini juu ya nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu ataithibitisha imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Huwa ninapata shida watu wanaookoka kwa maneno ya kijanja janja. Let me tell you one thing. Ngoja nikwambie kitu. Do you understand ya kwamba you can be part of dpc but you will not be the part of the church?
Mm-hmm.
Nirudie, hamjanielewa. Unaweza ukawa sehemu ya dpc na kwenye daftari la mchungaji umeandikwa, labda na zaka unatoa, lakini usiwe sehemu ya kanisa, kwa sababu kanisa ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mwili wa Kristo, liko moja tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuna makanisa mengi.
Mm.
Inasemekana Mbeya ndo mji wenye makanisa mengi zaidi. Mtu mmoja alikuwa ananiambia ukifungua kanisa mtumishi Mbeya utajaza haraka sana. Kwa tupatagi shida sana kwenda kanisani, hata ukianzishia sebuleni utapata members. Lakini with all these churches there is only one church,
Mm-hmm.
the body of Christ.
Amen.
Na hiki ndicho kitu ambacho huwa tunasahau Wakristo wengi. And when I want to make you a Christian, I don't make you the member of my church. I make you the part of the body of Christ.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Unapokuwa unamshuhudia rafiki yako, ndugu yako awe Mkristo, aje kanisani, haumfanyi kuwa memba wa kanisa hili. Sijui kama unanielewa. Unamfanya kuwa mwili wa Kristo. Now there are differences between there, kwa sababu kwenye makanisa yetu kuna namna ambavyo huwa tunafanya. Tunasemaga sisi kanisani tunafanyaga hivi.
Mm.
Ndio sababu kuna watu watakuhubiria, watakwambia njoo kwa Yesu ili uende Ulaya.
Mm.
Si unaelewa? Kwa sababu kanisani kwao kwenda Ulaya is most important thing. Kuna watu watakwambia njoo kwa Yesu ili ufanikiwe, ununue gari, ujenge nyumba. And people will go there. They will give their money. Kwa sababu wanajua when I give, the pastor will speak a word to me and I will be rich.
Mm.
Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu wanataka kuoa au kuolewa. It is true, ndani ya Mungu, nyumba ya Mungu kuna mabinti wazuri na vijana wazuri, lakini that is not the purpose why we are Christians.
Mm.
We are Christians because we are the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumefanyika kuwa watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sababu ya kwanza ya kutufanya kuwa Wakristo, na ndio sababu Yesu anawaambia watu, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. You must fulfill all the righteousness when it comes to becoming the child of God. Alafu mambo mengine yote ni nyongeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni mtoto wa Mungu hata kama ninaendesha Range Rover, sawasawa na yule bibi anayekaa hana chakula cha siku. We are the same children of God. There is no difference. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And God values us the same. Alipomtuma Yesu kufa msalabani, hakumtuma kuja kufa kwa baadhi ya watu. Alimtuma kuja kufa kwa ajili ya kila atakayeamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. As the church of God, we should not forget that. Na ndio sababu wahubiri waliotutangulia kina Paulo walijua, wakasema, I am not speaking about my own words. Ninaweza nikawa msomi, nina eloquence. Tulikuwa tunaongea na Deo juzi. Unajua kuongea ni skill. Kuna watu wanaongea na wamekwenda kwenye shule za kuongea. Ukikutana na marketing manager atakuelezea product utataka kuinunua siku hiyo hiyo. Na huwa nawaambia ma product marketing manager, nawaambia think about kama ungemnadi hivi Yesu. Nina rafiki yangu mimi ni marketing manager, na yeye huwa akimuongea Yesu unataka siku yani ukatishe sermon ukaokoke. He has this way of talking about Christ, and I'm glad that he's the marketing manager and he's filled by the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ambao sio marketing manager tunawafanyaje watu kuokoka? It is by the Spirit of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. It is not by the eloquence, but by the Spirit of God. Hiyo sababu kila Mkristo ndani ya kanisa, you must desire the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sasa yani hata bado sijaanza kusema nilichotaka kusema.
Amen. The Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitu cha pili ambacho Yesu anasema kinamshuhudia. Anasema ni kazi anazozifanya. Mstari wa 36 anasema, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana. Alright? Sio kwamba anaukataa ushuhuda wa Yohana, no. Anaupokea ushuhuda wa Yohana, lakini anaweka caution ya kwamba siupokee ushuhuda wa mwanadamu. Alright? Na Yohana naye ni nani? Ni mwanadamu. Japokuwa alitumwa kunishuhudia, lakini Yesu anasema ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa kazi zile alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma. Bwana Yesu asifiwe. When I read this scripture, kazi ambazo Baba alimtuma Yesu kuzifanya zinamshuhudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa tunayojua aliyofanya Yesu ni kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini hiyo ilikuwa ni kazi kusudi sisi tupate nini? Tupate wokovu. Lakini kila siku Yesu alitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa ninawaambia watumishi wa Mungu ya kwamba Yesu hatetewi. Ushakutana na Wakristo wamejiinvolve kwenye ubishi, wanamtetea Yesu. Yesu hatetewi, mtumishi wa Mungu. Yesu anajitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie hii uisikie vizuri. Yesu hatetewi. Yesu anajitetea mwenyewe. Anajiteteaje mwenyewe? Anajitetea kwa kazi anazozifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana mwenyewe. Think about this. When a person who was sick anapokuja kwa Yesu anakutana na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua ya kwamba when we preach the word of God by the power of the Holy Spirit, Christ analithibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu niliwasomea kitabu hiki cha Marko sura ya 16. Anasema na ishara hizi zitafuatana nao wao waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Ishara zinafuatana nao kufanya nini? Ishara zinafuatana nao kulithibitisha neno. Na nani anayefanya hizi ishara? Sio mimi wala sio wewe, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anatenda kazi kwa ishara na maajabu ili alithibitishe neno. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza, watumishi wa Mungu, si ya watu wachache. Miujiza ni ya kila mtu aliyekubali kuwa shuhuda wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When you see the miracles happening, it is not for few people. Miujiza ni kwa ajili ya kila mtu aliyekubali kuwa shuhuda wa Yesu Kristo. Kwa nini miujiza? Ili kusudi kulithibitisha neno la Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ishara hizi zitafuatana nao wao waaminio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. If you have never had that experience, let me tell you. Wewe mjaribu, mjaribu Yesu.
Mm.
And we know when we preach by the power of God, miracles happen because it is his responsibility to confirm his word by his works.
Oh, yes. Yes. Word. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachotucost, watoto wanasema kinachotucost ni kwa sababu we do not have faith.
Yes.
Number one. Number two, when we testify about him, it is not about him. Most of the time, it is about us. When you speak about Jesus, he will move to confirm his word.
Word. Amen.
Because that is his word. Au mmeshasahau, mnakumbuka niliwasomea wapi? Mark chapter 16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why? To confirm his word. Yesu hatetewi. Narudia kusema, Yesu anajitetea mwenyewe kwa kazi zake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. As much as you stand and speak about Jesus, sio kwamba unasimama pale kuanza kumtetea Yesu. You are only becoming his witness. Biblia inasema kwamba waaminije wasiposikia, wasikieje wasipohubiriwa, wahubiriweje wasipopelekwa. Sisi ni mashahidi wa Yesu tu, tunasimama na kumsema Yesu. Anayethibitisha yale tunayoyasema ni Yesu mwenyewe kwa nguvu zake, kwa Roho Mtakatifu anayetenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. I have confidence about Jesus. Kwa sababu when I speak about him, he confirms my testimony.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So Yesu anasema kazi nizitendazo hizo zanishuhudia mimi. It is not the eloquence of our words. It is the works that he does. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. If you have given your life to Jesus and you have not seen his works,
Mm.
I challenge you. Go and tell God that I need to see your works.
See you.
Hallelujah. He reveals himself to us.
Yes, it does.
He does things in our lives The reason why I have so much passion about him, kwa sababu ninajua anafanya sawa sawa na alivyoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Young man, Jesus does great things. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mtu mmoja siku moja. Something happened in our lives. So akaja anatuambia, jamani, mnawezaje kufanya hivi? Akasema, this is God. Mungu tu ndo anafanya. Mtu mmoja akapata hasira akasema, acha mambo yako, kila kitu tukwambia ni Mungu tu. Kwani Mungu sisi wengine hatumwamini? Na wewe mwenyewe tu ndio unamwamini Mungu. So all the good things should happen to you and everything wewe ni Mungu. So hata sisi tunamwamini Mungu. But you see, when I believe, he confirms what I believe. When we put our trust in him, he confirms what we are trusting on. Bwana Yesu asifiwe. When we believe his word, he confirms his word. His word, Biblia inasema ya kwamba hakuna hata nukta moja wala joti moja ya neno lake itapita pasipo kutimilika.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let me go to another thing. Yohana sura ya 5. Another witness that Jesus takes as the witness, it is the witness of the word of God. Bwana Yesu. Ushuhuda wa maandiko matakatifu. Mstari wa 39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ndani yake mna uzima wa milele, na kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi siupokee utukufu wa mwanadamu. The word of God is the testimony about Jesus. Na huu ndio ushuhuda ambao Yesu anaukubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema neno mnayoyachunguza yananishuhudia mimi, lakini ninyi hamtaki kuja kwangu. Let me tell you something. Watu wengi ambao huwa ni wabishi sana juu ya Yesu wanajua sana maandiko.
Yeah.
Wamesoma maandiko, wamesoma we. Ukienda tu kuhubiri habari za Yesu anakuambia hebu tufunue mahali fulani. Hebu funua mahali fulani. To challenge what you preach. Because they know the scriptures. Na watu wengi wanafikiri of course ya kwamba kuna watu ambao wanasoma maandiko sana kwa sababu wanaamini kwa namna moja ama nyingine maandiko haya yatawapa uzima. But Jesus is saying scriptures is what testifies about me. But they do not give life. I give life.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Haya maandiko ndiyo yanayonishuhudia, ni kweli yananishuhudia, lakini it is not the destiny by themselves. I give life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema mnayajua maandiko lakini hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Hayo ndiyo yanayonishuhudia, lakini uzima ninautoa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wa siku hizi ni wajanja sana, wanaandika stickers zenye maneno na scriptures, wanazibandika nyumbani kwenye milango yao, zingine wanabandika kwenye magari, zingine wanabandika ofisini. Those scriptures do not give life. Who give life is Jesus. Number all, guys, haya maandiko, they are not the destiny by themselves. They direct us to Jesus Christ who gives life. Bwana Yesu asifiwe.
Wakristo huwa tunataka kulala na Biblia chini ya mto, kwa sababu we think nikilala na Biblia chini ya mto nitakuwa salama. Na huu ni ujinga wa hali ya juu, kwa sababu how safe are you? Ukitaka kuongea about safety, is it about Christ who is in you or about the Bible that is under your pillow? The scriptures testifies about me, but they don't give life. I give life, Jesus says. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaambia haya maandiko mnayajua vizuri, lakini you should come to me because they testify about me. Hallelujah. Wako wapi wale watu wa anointing stickers? Mko watu wa anointing stickers au mnaogopa? Mimi sitawafokea, nitawaambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Unajua Wakristo kuna vitu huwa tunafanya vya kijinga sana. Alikuja siku moja mtu mmoja anasema, naomba mtumishi wa Mungu nichangie nauli, nataka kwenda Nigeria. Kwenda kutafuta nini? Nataka niende kwa mtumishi wa Mungu fulani kutafuta nini? Nataka niende tu mtumishi wa Mungu, mambo yangu naona hayaendi, labda nitamsikia Mungu. Kuona Mungu wa Tanzania sio Mungu. Alafu Mungu wa Nigeria unamlipia nauli. Alipofika kule akaja na stika za kutosha na maji. These things, when I look at them, ninajua ya kwamba kuna Wakristo wengi wamekuwa Wakristo kwa maneno ya ushawishi na sio udhihirisho wa nguvu.
Oh yes.
Christians ambao wamekuwa Wakristo kwa sababu wamekutana na Yesu hawafanyi kwa ujinga. Do you understand? Na guys, I am a preacher. Amen. Ninahubiri Injili na sio kidogo, lakini nina wivu zero when it comes to the kind of the church that we are building.
Amen.
Na Paulo anasema hakuna msingi mwingine wowote awezao kuweka mtu isipokuwa ule uliowekwa ambao ni Kristo Yesu. Alafu anasema kila mmoja awe makini anajenga nini juu ya ule msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu we only build upon what Jesus did on the cross. And this is the testimony that we need to carry. And when you carry this testimony, he moves to confirm his word. Bwana Yesu asifiwe. This is the word that we need to see and preach and share the true word of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Wakristo leo, nimebakiza dakika chache na ninamalizia. Tuna Wakristo leo ambao they trust more the man of God than God himself.
Yes.
Wakristo wa jinsia wako humu ndani ya kwamba mtu wa Mungu fulani ana nguvu zaidi kuliko hata Mungu mwenyewe,
Sema ndugu, sema.
kwa sababu you have prayed to God and then you completely believe ya kwamba chochote anachokwambia mtumishi wa Mungu fulani kukifanya, hata kama sicho ambacho Mungu amesema ufanye, wewe ukifanya.
Na ndio sababu, and I tell you, ninawaambia pia kwa sababu ninaona tuna vijana wadogo wako wengi humu. I tell you, my young brothers and sisters, kuna vijana wengi wamekuwa victims of men of God kwa sababu wamewaamini kwa kila neno analosema.
Mm.
Tuna habari za mabinti ambao wametembea na wachungaji na watumishi wa Mungu, men of God, kwa sababu they don't have to say no to whatever daddy says.
Mm. Mm.
Na kama kuna kitu kibaya ambacho mimi nakichukia kanisani is the fatherhood of the African church. Daddy, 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 amesema daddy, daddy. And they believe ya kwamba whatever daddy says, I have to agree. Alafu when you pass through something, mtumishi anakwambia tatizo lako wewe, you don't respect your daddy, ndio sababu mambo yanakukuta.
Mm-hmm.
Jamani, nimekuwa kwenye huduma miaka mingi, najua. Nisikilize vizuri. Sasa daddy, nifanyeje? Njoo saa 2 usiku ofisini kwangu. Wakati watu wote wameondoka, we must have special prayers. The word of God tells you no. Every free gift comes from the Father.
Yes.
Baba wa mianga apaye wote pasipokuwa na upendeleo. Alafu kuna daddy mmoja wa kimwili anakwambia njoo ofisini kwangu tufanye special prayers. And you must pay for it.
Mm.
It is ni kwa sababu many people are preachers, but few are witnesses of Jesus Christ. Those who witness about Christ, they will never take advantage of your situation.
Yes.
But they will show you, they will present you before God so that you can be delivered.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. They won't take advantage of your weakness. They will take you to a stronger father. They will embrace you because they are strong. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninaona vijana wengi ambao wamepoteza future yao kwa sababu wameamini kile ambacho watumishi wamewaambia and not what God said. Now you hear me well. When we speak about Jesus, we speak about him through his word to present them to him, because he is the one who gives life.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is Jesus who gives life.
Mm.
It is Jesus who gives life. Not men. Not stickers.
Yes.
Not scriptures. Not water. Nilikutana na mchungaji mmoja siku moja, alienda Nigeria kwa mtumishi wa Mungu, akaja na maji ya upako, akawa anawaombea watumishi waumini wake, anawapulizia in the name, mighty name of Jesus. Nilisikia hasira, nikataka sijui ni mconfront huyu. Hivi wengine wanasema ngoja tuwaache. The word of God brings life. Kuna juzi hapa nilieleza namna neno la Mungu linavyoweza kushughulika na maisha yako.
Mm.
And I can assure you, God is not a liar. Bwana Yesu asifiwe. He is not a liar. God fulfills his promises. Bwana Yesu asifiwe. Let me finish up by one thing. Ushuhuda ambao Yesu anausema, ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Yesu anasema hamjawahi kumsikia Mungu akisema wakati wowote. Lakini when it comes to Jesus, God breaks the law. Yesu alivyobatizwa siku ile, tunasoma kwenye maandiko ya kwamba mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa hua, na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. This is the testimony of the Father himself.
Bwana Yesu asifiwe. Testimony of God himself about Jesus Christ. Na kuna watu huwa wanauliza, wanasema, unajua, how sure are you about Jesus? I am sure about Jesus because God testified of him. Bwana Yesu asifiwe. I am very much sure about Jesus because he still works. Bwana Yesu asifiwe. I am sure about him kwa sababu amesemwa na watu wengi zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Sio kwa bahati mbaya hata tarehe unazosema leo ni before Christ or after Christ. He must have done something special. I wasn't there 2000 years ago. Lakini Warumi walikuwepo, Wagiriki walikuwepo. They knew about him. They saw him. They saw his great deeds. Wakaamua kubadilisha na tarehe zao. I wasn't there. Bwana Yesu asifiwe. He has been spoken by great things, but the most important thing, it is God testifies about Jesus. If you doubt, na ukikutana na mtu ana doubt kabisa kuhusu Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There is this part that is very important. Na ndio sababu Wakristo huwa tunafanya. We pray for the revelation of God. Mimi ninaamini kuna wakati utafika ambako Mungu mwenyewe, and I believe actually this time is now, ya kwamba Mungu ameshuhudia watu wengi zaidi kuliko sisi tulivyofanya. The Bible says nobody comes to Jesus unless the Father has brought him.
Oh yes. Yes.
Wakati tunahubiri, huwa tunahubiri alafu tunafikiri ya kwamba nikishahubiri, nikipiga gongo hili, nikiita watu watakuja nyomi. There were those that will come because you have called them and you have convinced them by your eloquence. Lakini kuna watu wanakuja kwa sababu Mungu amemleta. Hakuna mtu anayefanyika kuwa sehemu ya kanisa kama Mungu hajamleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you understand these things? Na hii kitu watumishi wa Mungu sisi ambao tunamshuhudia Kristo ni lazima tujue ndani yetu. I don't make you a Christian. I can make you the member of the church, but I can't make you a Christian, the child of God. It is God who makes you his child. Do you understand? It is only God who can make you his child. You can get into the list of the pastor as the member of the church, but it is God who makes you to be the part of the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana zamani nimeachaga siku hizi kusema, nilikuwa nikialikwa nikienda mahali kuhubiri, nasema usipokumbuka kabisa kama kuna vitu vichache akili yako huwa inachukua, don't remember about me, but do not forget the message that I preached, Jesus Christ. Kwa sababu it is not about a human being, it is about what God has done in your life. Bwana Yesu asifiwe. And when we testify about Christ to others, we are taking them in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. God who can make them the children, his children. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu as the church we must pray. Now this task, it is the part of God himself. Ndio sababu tunaomba sana kwa ajili ya watu wanaompa Yesu maisha yao, kwa sababu it is him who makes them his children. Bwana Yesu asifiwe. We pray when we have evangelism because it is God who can make them his children. He adopts them in the family. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The testimony that we carry is the testimony of the Spirit. The word that you receive, and if you are here and your life is passing through a mess, Jesus Christ, whom I preach, will sort it out.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
He will sort that out.
So that you may know that he is the Son of God. I declare that in the mighty name of Jesus.
Amen.
But if you're here and your foundation was not built on Christ, I ask you today, kuvunja nyumba yako alafu ujenge upya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says kwenye ile hadithi Yesu alikuwa anaitoa ya mjenzi mwenye akili na asiyekuwa na akili. Sema mmoja alijenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Mwingine akajenga nyumba yake juu ya mchanga. They both built their houses, but their foundations was different. Na Biblia inasema msingi wa mwenye haki ukiharibika, msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Our foundation is Christ. Now I understand we become Christian for different reasons. We become Christian for different reasons. And I don't judge whichever reason that makes you a Christian or makes another person a Christian. It is fine that you have come to Christ. But when you come to Christ, you must build your life on the right foundation, which is him. Msingi wa kweli ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijenga maisha yako kwenye huu msingi, there will be nothing that will shake you. I agree, life will not be good all the time, but your life will never be shaken. I was reading one day habari ya watu wawili ambao walikuwa wachungaji, halafu wakaamua kuacha wokovu kwa sababu Mungu hakufanya kile walichokitegemea. They become enemies with God. When I read these stories, I understand one thing. Ya kwamba this built their lives and their ministry on the wrong foundation.
Yes. Yes, exactly.
When you come to Christ, I understand people come with expectations. It's the wrong foundation to come to Jesus expecting that you will get this and that. The only thing that we get by being believers is becoming the children of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnisikilize. And this is the scripture. You become the child. That's the greatest miracle. Money cannot buy. Kwenda Ulaya ticket ni dola 1,500. If you get 4 million today, you will go, you can fly. Bwana Yesu asifiwe. There will be no money that will buy you a place in the kingdom of God. Hakuna kiwango cha fedha kitakachokununulia sehemu kwenye ufalme wa Mungu. This is the greatest miracle. That chochote kinachofuata baada ya hapo, it is because you are enjoying the privileges in the kingdom of God.
Amen.
The problem, sisi, we need miracles and we don't want to receive the miracle giver. Tunatamani miujiza, lakini anayetenda miujiza hatumtaki. Hatuna haja naye. And we must show the church when we testify others. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu wa DPC, sisi tujue ya kwamba tunachotaka ni mtenda miujiza kwanza. Miujiza gani atafanya kwenye maisha yetu? It doesn't matter. It is not upon me to know what God will do. Lakini ninachotaka kujua ni kwamba yeye ni sehemu ya maisha yangu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What miracle he will do, I don't care. He will do definitely a miracle. But first, I can heal. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. I am challenging you today as people who preach, who shares the love of God, who shows others the way. Let us show them to Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tumuonyeshe yeye kwa Yesu, sio kwa vitu tulivyo navyo. Ulishasikia watumishi wa Mungu wanaohubiri na kuongea juu ya vitu walivyo navyo. I have this, I have this. We Wanajisifu kwamba nitavisema mpaka viwakere. People have things. God have life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Men have things and they will never share in their inheritance. Wakifa wataachia urithi watoto wao. But I share in the inheritance of God.
Amen.
I have it now. Mimi ni sehemu ya urithi wa Mungu sasa, na hata baada ya kufa nitakuwa sehemu ya urithi wa Mungu.
Amen. Amen.
Oh, let us stand up and let us pray. God, asante Yesu. Wewe ni mwema. Wewe Baba ni mwema kwa maisha yangu. Wewe ni mwema kwenye maisha ya watu wote. Yesu, wewe ni msingi wa kanisa. Wewe ndiye mwili. Sisi tu sehemu ya mwili huo. Tena wewe ni kichwa cha kanisa. Pasipo wewe hakuna kanisa. Pasipo wewe mimi siwezi kitu chochote. Pasipo wewe mimi sina uhai wala sina uzima. Pasipo wewe Bwana, tunaenda wapi ili tupate wokovu? Father, thank you. Thank you for your word today. Thank you for your word today. Ninakushukuru kwa neno lako. Nami nimelinena neno lako, nimekusema wewe, nimekuongea wewe. Father, you are the God who confirms your word. And if you're here, I told you initially, if you're here and your life is passing through a situation, I feel there is an anointing to deal with that situation. I feel in my heart that God, there's been person, amekuwepo mtu mmoja ambaye anakuwa naomba, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone. Umekuwa unaomba, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone. Kristo yupo kujidhihirisha kwako. There will be no one who can do anything, but Jesus himself will do it. Maybe you have prayed, you have been prayed for, you have used every scripture that you know, but Jesus is here to reveal himself in your life so that he can show himself to you as God and the Son of God, who works miracles, who loves us, who cares for us, who gives us everything that we need, who sustains our lives. It is Jesus Christ, the Son of God. Jesus, I thank you. If you can lift up your hands. Father, I thank you. And lift up your voice. Tell him that, Father, I thank you and I receive your word today. In the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru na ninalipokea neno lako na kuliamini. Neno linalokushuhudia wewe, lakini ninataka nikuone wewe kwenye maisha yangu. Ninakuja kwako sawa sawa na neno lako, neno linalokushuhudia wewe Kristo Yesu, ili ufanyike uzima kwangu kwa jina la Yesu, ili ubadilishe na kuyageuza maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba kwa watu wenye ufahamu wa neno lako, lakini pamoja na kujua nini cha kufanya hawana nguvu za kufanya. Leo hii Bwana, ninaomba iwe mwisho wa vifungo vyao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyao vifunguke, vifungo vyao viachie kwa jina la Yesu Kristo. Wamekuamini Bwana kwa sababu walihitaji wao wapate uzima, walihitaji vifungo vyao viondolewe, walihitaji tabia zao zibadilishwe. Baba, ninakusihi Yesu utendaye kazi.
La Yesu Kristo. Let there be victory in the mighty name of Jesus. Let there be breakthrough in the mighty name of Jesus. Let there be a breakthrough in the mighty name of Jesus. Kwa wale ambao miili yao inaumwa, Bwana, ninatangaza uzima kwao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanateswa na nguvu za giza na vifungo vya adui, ninavifungua sasa kwa mamlaka ya damu yako katika jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa, uwe huru kuanzia sasa, uwe huru kuanzia sasa, ufunguliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ufunguliwe kuanzia sasa, ufunguliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. The Spirit of God, the Spirit of God, embrace your church. Train us, O God, to testify about you. Train us, O King of Glory, to be the witnesses in Samaria, in Jerusalem, in Judea, until the end of the country, the end of the world. Father, train us to be your witness today in the mighty name of Jesus. I give you praise and I give you honor. I exalt your holy name and bless your holy name. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God, I pray and believe. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Mpe Bwana sifa na makofi mengi katika jina la Yesu. Can you lift up your hands and let me bless you? Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akupe mwanga mwema kwenye maisha yako, akuangazia nuru za uso wake na kukupa amani, akupe wiki yenye mafanikio katika jina la Yesu. Kila ulifanyalo lifanikiwe sawasawa na neno lake. Mungu akufanye kuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzae matunda kwa wakati wake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akulinde na kukutunza. Bwana akuhifadhi na kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Adui zako watakapokuja kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba. Usimame na kuwa na ushindi siku zote za maisha yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, amen. Hallelujah. I just want to ask kama kuna mtu yuko hapa na anataka kumpa Yesu maisha yake. We want to pray for you. If you're here, can you lift up your hands? If you're here, just in case you're here and you have not given your life to, hujaokoka na unataka Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo. God bless you so much. So nimkaribishe Speaker mwenzetu, karibu.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Huwa anabarikiwa sana na mtumishi wa Mungu namna ambavyo yuko deep kwenye neno la Mungu na anavyomruhusu Mungu kumtumia. Naamini wote tumebarikiwa. Muda wetu umeenda kidogo, lakini ningependa kama praise and worship team mko tayari tuimbe ule wimbo ambao tumeimba wa mwisho kabisa, heshima ya hali ya juu. Tumshukuru Mungu kwa pamoja tena tunapoenda kufunga ibada yetu na Mungu awabariki.
Heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili ibada ya moyo wangu, Yesu nakutolea. Heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili ibada ya moyo wangu, Yesu nakutolea. Na kuabudu, na kuabudu,
Ndani ya mioyo yetu. Tunapoendelea kulitafakari neno lako, e Bwana Mungu, kaendelee kutufundisha. Roho Mtakatifu kaseme na sisi, ukaendelee kutujaza uweza na nguvu zako Bwana, ili kusudi kwa hakika tukawe mashahidi wako kweli kweli. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. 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 Tushirikishane neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Niombe kwa wale wageni tuweze kukutana hapo nje, na wale discipleship class tafadhali mtaenda kwenye darasa lenu. Mungu awabariki sana.